Wote wapo tayari kwa mpambano huu. Unapohiari kuweza kuvaa hizi sare na kushuka uwanjani, umeonyesha kuwa upo tayari kwa mapambano. Wao ndio wageni hii leo, hawana budi bali kumtanguzia salamu mwenyeji wao wa siku ya leo, Ken Odhiambo mwalimu kwa faida ya Bandari amekwenda kubali kwenda na mfumo wa 4-4-2 akisema atatumia sana pembeni. Lakini hawa ndio mapilato wa siku ya leo. Kevin Maina atakuwa anaongoza Samuel Kuria, Elizabeth Njoroge na afande wa jeshi Steven Rimba. Upande wa pili Leonardo Martins Neymar anakuja baada ya sare ya magoli 2-2 dhidi ya Murang'a Seal, mfumo wa 4-3-3. Mwalimu na mchezaji wa kitambo wa timu ya taifa Harambee Stars Ken Odhiambo, Leonardo Martins Neiva, mwalimu raia wa Brazil. Na papo hapo Kevin Maina anasema karibu sana popote pale ulipo katika uwanja wa maonyesho ya kilimo ya Ukunda, Ligi Kuu Taifa la Kenya msimu mwaka 2024 mwaka 2025, raundi ya tatu ya ligi kuu haikuchezwa. Beja Nyamawi mtoto wa nyumbani amechezewa madhambi tayari na Ghana, ataifanyia au ataitendea haki. Geoffrey Ojunga imekataa kukaa kwenye mikono yake Caleb, imekwenda kuzaa kona ya kwanza mchezo wa leo. Alijiandaa uzuri, akaliachia fataki, power, perfect execution, lakini Caleb naye alikuwa makini, akaona huu nikiushika. Ameuinua Austin huku, kichwa kimeita kile. Oh, ameokoa Runi mwenyewe. Hey, singeupisha basi. Ashangaa Mangulu anasema singeondoka tu. Tizama alivyoletwa nzuri, kichwa chake Mangulu. Runi alikuwa pale akauzuia mpira ule kutokwenda kwenye lango la Bandari. Wamegongana vichwa hapa, kwa ni mpira wa angani ule. Oh, wamegongana vichwa Christopher Wakili na mwenzake Brian Odera. Brian Odera Otieno amepata huduma ya kwanza, lakini anakwenda nje kuangaliwa zaidi. Upande wa pili Christopher Wakili Ochieng pia naye anapata huduma ya kwanza vile vile. Green Army hao utafikiri wapo nyumbani, la, wapo ugenini kwa wenyewe huko, lakini wao wamekuwa wenyeji. Utawaambia nini? Bulls zikiwa zinapigwa kweli kweli pale. Jaribu kuchanja kule tandani huku. Caleb ametoka ameupunch. Oh! Mekaa! Ah! Emoni Tanui. Uko na maelewano. Uliletwa nzuri. Sila akangana minalago wake, lakini Wadri was on a better position kwa kweli. Lakini alitaka kukifanya mwenyewe Alfred Emoni Tanui. Pasi yake imekatwa, amekuja ameiba. Ameambiwa ametoa handoff kupitiliza licha ya kuwa anabisha. Eneo la kati ya Bandari ni wadogo wa kimo, lakini wamekita chini. Jaribu kupiga pasi kakatwa, lakini akatumia mkono wake. Jaribu kupiga handoff hapa, ndo akaambia umepitiliza, mkono umetoka. Wangai Junior anajaribu kupiga pasi kutoka Christopher. Foul. Amekwenda chini Satulo Satro, nyota wa zamani wa Bulenzi kutoka kule kule Uganda. Pambana na kimo tini nunge kwa nunge, bila bila, yani hakuna lona lango la mwenzake. Katikati ya uwanja kumetoka makucha chungu nzima. Kwa anajaribu kuuzima ule, lakini cheza kwenye goti lake Alpha Onyango. Ameukata Alpha, ameupiga juu tu, wapambanie huko. Nenda lango, oh! Nenda lango kwa amekuja kupunch, lakini amegongana na Joshua Onyango. Dhoruba ya maumivu. Alitoka kaupata mpira, lakini kuanguka kwake ameanguka vibaya, lakini vile vile pia amemgonga mgongo Joshua Onyango. Odera amekuja kumsaidia Siraj kulinda, amekwenda kule, anarudisha ndani huko, nafasi ile.
Ulikuwa umetoka tayari bwana. Kapeni naye ni mpambanaji, alipambana mpaka dakika ya mwisho. Kweli ulikuwa umetoka. Alikuwa amejaribu kurudisha ndani Ken Odhiambo, lakini tangu kuja Bandari anaimbwa kweli kweli. Amekwenda chini, amepigwa mkono wa uso. Fidel Origa anafikiria ingie mfukoni ama awache. Kwa ni mpira wa kichwa. Ila Enoch Morrison alijua nikiingia tu hapa ni fauli yangu hii. Ametoka Caleb. Kia wanaitendea haki nafasi ambayo amepewa, lakini hapa Beja Nyamawi alimlalia tu, kisha baadaye akauinua juu yake, lakini ulikwenda mbali tena kwake Kapeni. Anampunguza wa kwanza, foul. Dakika 4 za kumaliza kipindi cha kwanza kulingana na Pilato Akiba Steven Rimba. Beja Nyamawi amecheza madhambi katika eneo hatari. Mwana wa nyumbani alikuwa amegeresha uzuri, lakini Beja alifika akaruka tu pale pale kwenye mpira. Kumbe mpira kwa ushaondolewa. Kisha anasema nimegusa mpira. Vipi na umekwenda sehemu nyingine? Au sina naileta ndani huku. Umekwenda juu ya nguzo. Juu. Aliuleta ndani uzuri. Na akasema alikuwa anaupiga mwenyewe. Yes, alikuwa anaupiga mwenyewe. Lakini ukanyanyuka na umekwenda juu ya zile nguzo upata. Umewekwa chini Alpha. Mpira upo kwa faida ya Gor Mahia. Alikuwa ameachiwa advantage. Fidel alishika. Kwa hivyo alikuwa ameachiwa advantage, lakini akaona Ken anabisha maamuzi hayo. Anasema yeye ndo amecheza handball wa kwanza na anapiga yetu. Kadi ya njano ile anayo mkononi. Inamshukia nani? Jerim pia yupo pale. Ameitoa. Ken Odhiambo mwalimu amekula kadi ya njano. Yes, ndio. Iko hiyo. Mwalimu pia ni anahusika katika mchezo, kwa hivyo anaweza kula njano ama akala nyekundu. Alikuwa anabisha maamuzi yake Kevin Maina, akimwambia yeye ndo ameshika kwanza, ilikuwa yetu. Na papo hapo Kevin Maina anasema 45 za kwanza na zile 4 za ziada zimekamatika. Christopher anakwenda pembeni, Bendeka katikati. Karibu sana popote pale ulipo. Fidel Origa anauleta ndani huku. Caleb ametoka, ameugusa, ameuachilia, lakini aliguswa akiwa angani. Wanataka kushinda na vigezo vya kushinda vipo. Hapa ndipo alipoguswa Caleb na akenda chini. Bendeka Mololi ameupata, anajaribu kuupiga mbele, anataka foul, anaambiwa nothing, goal kick ile. Nimesema hakuna madhambi hapa. Aliupiga mbele akajaribu kwenda, alitaka apewe foul ile. Austin anajaribu kupiga refu kutoka Gideon Bendeka, amekwenda moja kwa moja kwake James Omusinde Ashisoma. Amesajiliwa msimu huu, msimu wake wa kwanza. Anamrudishia Bendeka, ameupata Gideon. Foul sasa, kwa mara hii amepata foul. Satulo anasema hapana, hapana Kevin Maina. Ndiyo kweli alikuwa amemzoga, amemzoga zoga, yani amemnyonga kwa mikono yake. Hapa amelia ndiyo ulikuwa umetoka. Ndio maana Austin anabisha kuwa bwana ameupigia nje. Azam Max Austin anauenua nafasi kwake Enoch Morrison ameupiga nje. Alikuwa na muda wote ule. Austin alimpa pasi nzuri mpaka akajitengeneza mwili, labda angeupiga kwa mguu ndani ya infoot ile, aliyari kuweza kuupiga na laces, lakini ukenda kama na upiga outfoot ukenda nje. Clear chance ameipoteza Enoch Morrison. Shasiri Nahimana Ismail Inua zile studs na kumchezea visivyo Runi Unyango. Anaambia utageuka, wewe zunguka tu wewe, lakini utageuka. Amekula njano Ismail. Ndio alimwekea clamp ile, clutch ile. Ndio hapa ndio Shasiri amechezewa madhambi na Alpha Onyango. Kadi imetoka, ameishika mkononi, anaambia hebu sogeni kando huko. Alpha Onyango, njano lazima ale Alpha Onyango huko huko uliko, anamshukishia Alpha njano kwa alichokifanya dhidi yake Shasiri na Himana. Ndio akasema alifika kuchelewa katika eneo la tukio. Kama ni kwenye karamu, amesema amefika kuchelewa kwenye karamu. Good turn. Joshua Mangulu amekwenda chini. Joshua labda ingelimwacha, angelikuwa ameupata mpira uzuri, maana tayari ilikuwa heavy touch. Napigwa out foot kwake Izadin Juma Ramadhan. Oh! Tough decision. Simiti one for the team, lakini matokeo nyekundu. Last man. Hakukuwa na budi hapo. Pasi yake ya kwanza ilikuwa magnificent. Simiti akaona hapa nisipomshika tunafungwa. Amekula biriani waongeze na ndizi. Alvin Goto alipiga outfoot moja hatari kweli. First touch yake Izadin, top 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 first touch. Simiti hakuwa na budi, kama sikumshika nyavu zingelikuwa zimeshikwa. Akaona zisishikwe nyavu, amshike yeye. Na papo hapo maamuzi alikuwa ni moja tu, last defender, last man. Kakoge anaonyeshwa kwa mara ya pili tena, kama haijatosha ile ya kwanza. Alifanya uzuri. Caleb anapanga ukuta wake kuwatayarisha na zimika kuweza kuyafanya. Anaipiga uzuri Ojunga! Geoffrey Ojunga! What a strike! What a kick! Anasema hapa ndipo anapokulia biriani. Geoffrey Ojunga. Mashabiki wa Bandari hawana budi bali kuipeperusha bendera ya Bandari. Amefanya jambo zito hapa. Kipindi cha kwanza alimtafuta, lakini kipindi cha pili angemtoa nyongo mlinda lango Caleb Mondi. Imepigwa juu kwenye jokofu, juu kwenye freezer. Kama ni juisi ya ukwaju imewekwa huko ipate baridi, ipate donge, joto hili lipate utulivu wa juisi ya ukwaju baridi. Pasi inapigwa ndefu kule pembeni sasa. Amekatei. Naye beki yuko kazini Odera. Alvin Goto, Izadin pembeni kwake William Mwadri sasa. Ameikosa Sylvester, lakini amechezewa madhambi. Ndiyo mpira umekwenda kwenye nyavu, lakini ni foul tayari imefanyika. Alikosa Sil, wakamjia wachezaji wawili, lakini Beja alimsukuma kutoka nyuma na Sil amejaribu kuondoa wapi. Izadin Juma Ramadhan sasa, pasi inapigwa kwake Beja Nyamawi. Beja, Beja! Son of the soil, mtoto wa nyumbani anaweka chuma cha pili kwa faida ya Bandari. Zegede linaendelea kuwa zito, fimbo inachapa, fimbo inachapa. This is Bandari. Amewaadhibu Kogalo. Izadin Ramadhan Juma kwa mara nyingine. Apewe nini kijana huyu? Apewe nini kinda huyu Izadin? Pasi zake zinapimwa, kama ni rula ni sawa, kama ni protractor basi pia ni sawa. Tizama, alitazama tu Mangulu, Beja Nyamawi akajiandalia, ameingia jikoni na sahani yake, akaweka ubwabwa, akaongeza na wali pia vile vile, tofauti utaijua, lakini pasi napo akaongeza na mchuzi ule. Kama ni wa pweza ni sawa, kama ni wa kamba ni sawa, kama ni wa una pia ni sawa. Leonardo Martins Neiva Mechi tatu za mwisho ni mechi ambazo atatamani sana kuweza kuzisahau. Upande wa pili, Beja Nyamawi tayari amekwenda chini. Kazi ni ngumu, lakini lisilobudi hubidi. Mambo yapo imara kutoka uwanja huu wa maonyesho kilimo ya Ukunda. Ken alimwita mapema hapo awali Beja kumweleza mawili matatu, lakini upande wa pili pia hisia zimekuwa ni moto katika mchezo huu, kila mtu akionyesha ukali wake na anachokitaka. Wanashuka dhidi ya mahasimu wao wa jadi. Je, watajikukuta kutokea hapo na kuandikisha matokeo mazuri? Lakini tayari ashafanyika, hata wakiteta jambo itasaidia nini? Kevin Maina anasema tuendelee sasa, mapambano yaendelee. Firimbi Melia anaupiga ndani, Enoch Morrison umechezwa na kichwa, nafasi ile kwa Kesile amerudisha ndani, Bendeka tena ndani, bado anapambaniwa, natoka ameugusa kwa mara ya kwanza na imetamatikia hapo. Uwezekano wa mechi kuendelea haipo, kwa hivyo watasubiri maamuzi yatakayotolewa na bodi inayosimamia mechi za ligi kuu taifa la Kenya. Wataamua vipi? Watajua watakapokaa chini. Kimetamatika wakiwa na magoli mawili mbele Bandari. Gor Mahia hawana kitu.